Licha ya baadhi ya viongozi kuiunga mkono, maswali yameibuka jinsi mswada wa BBI utaongeza gharama ya uongozi, idadi kubwa ya wabunge na ya uwakilishi wa kiwango kikubwa zaidi ukilinganishwa na mataifa mengine makubwa duniani. Haya yanajiri huku shughuli ya ukusanyaji sahihi kuunga mkono BBI iliyoasisiwa jana ikitarajiwa kufanyika kwa siku 6.
Mheshimiwa Rais anapotia sahihi.
Mapendekezo ya mswada wa BBI kuhusiana na uwakilishi wa Wakenya umeibua maswali kuhusiana na jinsi yatakavyoongeza gharama ya uongozi nchini. Iwapo mswada huo utapitishwa, idadi ya wabunge katika bunge la taifa itaongezeka kutoka wabunge 290 waliochaguliwa hadi wabunge 360 na ujumla wa wabunge 366 ukiongeza wale watakaoteuliwa. Katika bunge la seneti, mbali na maseneta 47 waliopo kwa sasa, BBI inapendekeza wanawake wengine 47 wateuliwe kujiunga na seneti, hatua itakayoongeza idadi ya maseneta hadi 94. Ili kutimiza sheria ya usawa wa jinsia bungeni, BBI inapendekeza vyama vya siasa viteue wabunge wengine kulingana na jinsia iliyoathirika. Hatua hii itasababisha bunge la 13 la mwaka 2022 kuwa na zaidi ya wabunge 500.
Kenya is overrepresented. That is my personal view. Maybe the next people who will amend the constitution should have that in mind.
BBI going to balloon our wage bill further. There will be no money available for development. And the reason as to why we are expanding the executive is because Kenyans know that you only benefit when one of your own is a member of the executive or is a member of the National Assembly.
Licha ya viongozi kutambua uwepo wa idadi kubwa za kaunti nchini, swala hilo lilikuwa moto kiasi cha BBI kuepukana nalo kabisa. Licha ya kuwa hapo awali kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa akipigia debe swala hilo.
You have got 47 governors, only 5 less than the United States of America. Yet you are smaller than Texas.
Kulingana na ripoti ya ofisi ya bajeti ya bunge, gharama ya uwepo wa mbunge mmoja inagharimu takriban shilingi milioni 30 bila kujumuisha gharama ya pesa ya gari, nyumba na matumizi mengine. Hii inamaanisha kuwa huenda bunge litatumia shilingi bilioni 20 kila mwaka, kwani huenda idadi ya wabunge ikaongezeka hadi wabunge 630. Vincent Oduor, NTV.